Hello, karibu. Katika sehemu ya kwanza tutaangalia juzi tatu muhimu ambazo mwanafunzi inabidi awe nazo ili aweze kufaulu somo la hisabati. Three skills which are very important ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa nazo ili aweze kufaulu somo la hisabati. Kumbuka sasa hivi ukichunguza vizuri hao watoto wana vitu viwili wanafanya. Wanafanya hesabu na problem solving. Hivi vitu angalia vizuri sana, wanafanya hesabu na problem solving, na hilo ndio lengo letu. Hii katika mtaala mpya wa competence, mtaala ulioboreshwa competence based, ili ndio lengo lenyewe, mtoto afanye hesabu na problem solving. Sasa unaweza kumfundisha hesabu akaelewa, ila kama hawezi kusolve this problem bado hajui, kwa sababu we create thinkers, attract solvers. Solving is very simple, even machine can do, but what machine cannot do, machine cannot think. Kwa tunamwandaa mwanao kwa good thinker. Sasa katika hilo tumesema problem solving skill is very important. Ndio maana mitihani yao ya sasa hivi mingi ilivyokaa almost karibia dunia nzima ipo kwenye mfumo wa maswali ya mafumbo. Mimi napenda kuita problem solving. Mafumbo yale, maneno maneno yamekuwa mengi sana. Sasa kwa kuanza, ili mwanao afaulu mtihani wa hisabati wote ule, iwe ni Cambridge, iwe NECTA, mtaala wote ule pale sasa hivi lazima ajue hizi juzi kuu tatu muhimu. Juzi ya kwanza tunaanza nayo ni reading skill. Reading skill hii ni juzi muhimu sana, muhimu sana kwenye somo la hisabati leo hii. Leo hii mwalimu wa lugha ambao mwanao anajifunzia na mwalimu wa hisabati wanategemeana sana. Kama mwalimu wa lugha afanye vizuri, mwalimu wa hisabati hawezi kufanya vizuri. Kwa nini? Maswali mengi ni ya mafumbo, kwa mwanafunzi lazima awe good reader, asome swali alielewe, afate vituo, kwa lazima awe msomaji mzuri. Hii nakushauri mzazi ambaye mwanao yuko lower classes grade 1, 2, 3, 4, hebu jitahidi sana awe ni msomaji mzuri. Na ni rahisi tu, andaa mazingira apende kusoma, ajue kusoma. Kwa sababu gani? Maswali mengi yapo katika mfumo wa mafumbo. Kwa number 1, lazima awe good reader. Hiyo that is skill number 1. Skill number 2. Is skill number 2, akishakuwa good reader, next one is interpretation skill. Interpretation skill. Hii ni muhimu sana. Interpretation skill. Interpretation skill hii inakuja baada ya kujua kusoma. Is very important. Kwa akishajua kusoma, anatakiwa sasa atafsiri swali. Akiweza kutafsiri, hii inakuwa rahisi sana. Kutafsiri ni kitu muhimu sana. Kwa mfano, anaweza kaambiwa Juma ana machungwa 8, Asha ana machungwa 6 pungufu ya Juma. Je, jumla wote wana machungwa mangapi? Angalia, Juma ana machungwa 8, Asha ana machungwa 6 pungufu ya Juma. Je, wote jumla wana machungwa mangapi? Jibu lake ni 10. Jibu lake ni 10, wana machungwa 10. Lakini mtu mwingine asiyejua kutafsiri neno pungufu anaweza likamchanganya. Kwa mfano, kuna swali jepesi ambalo lipo juzi, nilitoka wanafunzi wangu na niliongea na wazazi juzi, nikamwambia tuwe makini sana, hawa watoto wana hofu tu, na kwa sababu maisha halisi hawayajui, na hii ni competence based, competence based naongea maisha halisi. Nilimwambia mwanafunzi mmoja kwamba John alinunua bidhaa zake kwa shilingi 8,000. Huyu John ni mfanyabiashara, alinunua kwa shilingi 8,000. Alipoenda kuuza alipata hasara ya shilingi 2,000. Je, John aliuza kwa shilingi ngapi? Wanafunzi walikosa, lakini kaja kugundua hili swali ukimpelekea machinga anajua, ila watu ambao wako darasani bado linawachanganya. Nikagundua okay, tuna shida ule uhalisia, of which na encourage sana mzazi ambaye mwanao anataka kuwa mtaalamu wa hisabati. Mwishoni nitakuelezea nini cha kufanya, lakini hisabati is everywhere. Kila siku tunafanya hesabu, sema tukishakuja darasani ndio tunaanza kushtuka, lakini this subject is very simple for those who believe in simplicity. Kwa interpretation skill is very very important. Huo ni ujuzi wa pili. Kwa asipojua kusoma hawezi kuinterpret, ila akiweza kusoma nafasi ya kuinterpret ni kubwa sana. Let's go to number 3. Huu ni ujuzi wa tatu.
Ujuzi wa tatu ili mwanao aweze kufaulu somo la hisabati, hii hesabu na problem solving ina hadi inakuwa hisabati. Hii ndio inakuwa mathematics yenyewe. Sasa ujuzi wa tatu ili mwanao aweze kufaulu somo la hisabati ni computation skill. Computation. Hii ni muhimu sana. Computation skill. Nini maana ya computation? Computation ni lugha ya kikompyuta, lakini maana yake ni mahesabu. Hii ndio mahesabu. Nadhani ili kukokotoa inaweza ikaja hivyo pia, lakini hizi ni hesabu, ni mahesabu ambayo haya yanaweza kufanywa hata na calculator, ila problem solving haiwezi kufanywa na calculator, ila computation can be done by calculator, ambayo ndio hesabu, mahesabu. Hii ni muhimu sana. Sasa muda mwingi sisi ilikuwa rahisi wenzetu, ukijua tu computation, nafasi ya kufaulu mtihani ilikuwa kubwa sana. Ila siku hizi unaweza ukajua computation vizuri na bado ukafeli mtihani wa hisabati. Kwa sababu gani? Not only computation, lakini kuna inabidi ujue uwe good reader. Kumbuka sisi tulisoma zamani, wengi tuna phobia, maneno yakiwa mengi tunaogopa hivi. Ile ni phobia, inabidi tupambane nayo, watoto wetu wasiwe nayo. Yaani ukiona maneno mengi hivi unashtuka, unataka font yenyewe 11 au 12 ndio kabisa unasema this is not for me. Yaani ubongo wenyewe unasema no, it's not for me. Ile ni phobia ambayo inabidi tupambane nayo sana. Na how can it be, tunaweza tukai overcome vipi? Ni kwa kupitia kuwa msomaji mzuri, tabia ya kujisomea. Kwa hiyo reading skill, interpretation na computation. Reading skill hapa mtaalamu wake ni Justin Kakoko ambaye ni master sana kwenye reading skill. Kama mwanao ana changamoto ya kusoma, yuko jamaa anaitwa Justin Kakoko. Unaweza kumfollow kwenye page yake ya Instagram, Justin Kakoko ni master sana. Huyo mimi sijaona mtaalamu mwingine. Interpretation come from reading. Lakini sasa mimi nitamsaidia nini? Nitakusaidia mzazi, nakusaidia sasa uelewe hizi juzi, uanze mapema kuwa makini. Kama mwanao hajui kusoma, jua kuna shida unaiandaa. Kama hajui kuinterpret, akijua kusoma itakuja hiyo hapo baadaye, nakuja kwenye computation. Hapa sitaongelea, hapa sitaongelea, hapa sitaongelea. Ila ukiniambia wapi ni zaidi kwa kwengine, nitakwambia no, mimi sijui ni wapi. Ila zote ni muhimu. Ila sasa huyu jamaa watatu computation, yeye ni tatizo kubwa sana huyu watatu. Huyu kuna style ya kumuingia. And I'm here to teach you that style. Huyu hapa huyu. Huyu wengi amewaharibia. Huyu computation skill ambaye ndio hesabu. Kwa hapa sasa tutaangalia kwenye computation. Nataka nikusaidie mzazi pia uelewe. Kwa part ya kwanza, juzi tatu muhimu tumeshamaliza. Next video nitakuwa naongelea sasa computation. Hii jinsi sasa kumwandaa mwanao kuwa mzuri kwenye computation. Na nimekwambia reading skill na interpretation hii itakuja baadaye, lakini at least mwanao anajua kusoma. Na msaada mkubwa wa kusoma yupo rafiki yangu mtaalam bingwa kamanda anaitwa Justin Kakoko. Mimi sasa niko hapa, part inayokuja usiache kuiangalia, ni muhimu sana, ambao tunaita hii sasa tunaangalia mtoto anakuwaje bora hapa. Usisahau kusubscribe na kushare. Unapo comment unaongeza nguvu sana kwetu. Share na wazazi wengi wengi na wengi. Lengo letu ni kwamba ifike siku moja tuseme hakuna somo jepesi. Nchi iseme hivyo, wanafunzi waseme hivyo, hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Na inawezekana. I have a dream which is that one. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Ciao.